Baadhi ya wananchi wamejitokeza katika kuwapatia watoto wao chanjo ya kujikinga na ugonjwa hatari wa polio na kutoa wito kwa wananchi wengine kuwa tayari kuwapatia watoto wao chanjo hiyo ili wasipate madhara makubwa yatokanao na ugonjwa huo. Huku mganga mkuu wa manispaa ya Sumbawanga Daktari Sebastian Sichwale akieleza madhara yatokanayo na ugonjwa huo. Ugonjwa wa polio umekuwa tishio kwa miaka mingi katika nchi nyingi duniani ikiwemo nchi ya Tanzania, na hivi karibuni nchi ya Malawi ilitoa taarifa ya mgonjwa wa polio mnamo tarehe 17 Februari, hali iliyofanya nchi yetu kuanza kuchukua tahadhari madhubuti.
Kutokana na mwingiliano wa wananchi baina ya Tanzania na Malawi na tathmini iliyofanyika na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani, nchi yetu ilionekana ni miongoni mwa nchi zilizo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa polio endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa.
Tumelazimika kurejea zoezi hili baada ya kuona wenzetu wa Malawi wamepata matatizo kidogo juu ya ugonjwa huu wa polio, na naambiwa hii ni awamu ya pili.
Nimeona ni vyema nimlete mtoto wangu hapa kupata chanjo kwa ajili ya kuzuia magonjwa kama kupooza na kifo.
Ni ugonjwa ambao unasababisha matatizo ya watoto kupooza, matokeo yake wanashindwa kutembea. Kwa hiyo endapo mzazi atazembea kumleta mwanae kupata chanjo hii, ndio ule ugonjwa sasa unaweza ukampata kwa sababu ya shida ambazo zinajitokeza kutokana na madhara ya huu ugonjwa.